Mwenyekiti, huko nyuma serikali ya awamu ya 4, kama unakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi jirani hapa amewahi kutamka, kama mnakumbuka, nchi jirani ya Rwanda amewahi kutamka kwamba apewe bandari ya Dar es Salaam ambayo alisema italisha nchi hii na masalia mengine yatabaki atakwenda kulisha nchi yake. Bandari tu alisema inatosha bila kupewa sehemu nyingine. Ukiacha hiyo, awamu ya 5, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilizungumzia pia juu ya bandari kwamba tunaliwa pale, fedha ziko nyingi. Walipotaka serikali ya awamu ya 5 ilipotaka kuwaondoa wale watu, ilionekana haiwezekani kwa sababu mkataba wao ulikuwa bado haujaisha, wale TICTS. Serikali ya awamu ya 6 mkataba wa TICTS umeisha, na ndio imeona sasa uchumi wetu uko pale, na hawa watu wakishawekeza pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, TICTS wanalipa trilioni 7. TICTS wanalipa trilioni 7 kwa mwaka, na bajeti yetu tuliyoipitisha juzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni trilioni 43.3. Narudia tena, trilioni 43.3. Watu wa TICTS wanalipa trilioni 7 kwa mwaka. Hawa ambao ni wawekezaji wapya watalipa, hebu nisimame vizuri, watalipa, maana hela hizo ni nyingi mwenyekiti, watalipa trilioni 26, T 26. Ungekuwa ni wewe mwenyekiti, unampa nani jamani wa Tanzania? Mheshimiwa madiwani, mnampa nani? Mnampa nani? Trilioni ngapi? Ambayo ina kitu zaidi ya robo tatu ya bajeti. Sasa watu wengine wanapotosha. Lazima tumpigie makofi mama kwa ubunifu mkubwa wa nia ya kuwakomboa Watanzania. Na watu wanaozungumza tofauti, hao ndio mojawapo ya TICTS. Huo ndio ukweli. Huwezi ukaacha trilioni 26 ukang'ang'ania huyu kwa ajili ya nini jamani? Na katika bajeti ya trilioni 43 ndani yake wako dona, wako wafadhili. Wasipoleta hizo miradi itakwama. Hii ikishakuwa tayari, maana yake hata dona wasipotupa, hata wafadhili wasipotupa, ni lazima na makusanyo mengine zitatosha na kadhalika na nini. Pigia makofi Mama Samia kwa namna ambavyo anataka kuwatoa Watanzania pale. Na ndio fedha hizo sasa tutaweza kujenga nyumba za walimu, tutaongeza pamoja sisi madarasa yanajengwa ni mengi, tutajenga nyumba za walimu, tutaimarisha mambo ya vyoo katika shule. Ni lazima tumtie nguvu mama, ana nia njema ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona niliseme hili kwa nguvu kabisa ili wananchi waelewe. Mwisho mwenyekiti, toa shukurani kubwa sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayofanya katika nchi yetu ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania, hususan halmashauri yetu ya Makambako. Kwa kweli tunampongeza sana kwa kutupa fedha nyingi za maendeleo. Ukiangalia mwaka huu wa 23/24 Makambako tumetengewa fedha nyingi. Unajua, unaposema fedha ni lazima usimame vizuri, maana sije nikatikisika nikamwangukia DC huku au nikakuangukia wewe mwenyekiti. Lazima nitege namna hii nisimame. Ameleta mabii na mabii na mabii, na mabii haya aliyoleta zaidi ya bii 28 zimekuja katika halmashauri yetu ya Makambako. Hiyo tunazungumzia mbali ya maji, mbali ya hela za umeme walea na kadhalika, ni mbali, mbali na fedha za barabara mwenyekiti, ni mbali. Ukija kujumlisha unapata ni hela nyingi sana tulizopata katika halmashauri yetu. Lakini tunampongeza vile vile rais kwa kuisimamia nchi imetulia, wananchi tunafanya kazi zetu kwa raha zetu, ni kwa sababu Ya ulinzi na usalama ambao uko katika nchi yetu. Na kipande cha Njombe amekabidhiwa Mtaka, mkuu wa mkoa, ili Njombe iwe salama. Lakini katika wilaya vile vile, maana katika mkoa yuko Mtaka, katika wilaya yuko Kisa wa Kisa, ndiye amekabidhiwa hali ya wananchi kuwa salama. Tunampongeza sana DC kwa kuhakikisha wilaya yetu inaendelea kuwa salama. Na katika wilaya hii ya Njombe, unajua unaposema wilaya ya Njombe, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kwa nini tunasema lengo tumeona ni zuri? Sisi tunachoweza kusisitiza na kuomba kwenu ninyi wenzetu waheshimiwa wabunge na yeyote anayehusika ni kuhakikisha kwamba anasimamia mkataba utakaokuwa na maslahi kwenye nchi yetu, na tunafahamu ndiyo nia yenu na ndicho kitu ambacho mnakifanya. Kwa hiyo tuko pamoja na ninyi, tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini tutaendelea kutekeleza maslahi ya wananchi wana Makambako.